Hii ni K-News habari.
Kunyamaza, kukaa kimya sio kwamba hatujui mambo. Sasa tunasema nyanda za juu kusini tunataka mdahalo wa wazi na hao wenzetu wanaoaminisha kwamba no reform no election, tukutane nao ili wananchi wote watusikie. Yani lazima watusikie, tukae mezani tuulizane maswali. Tuko tayari. Na mimi naomba nitumie fursa hii kuomba chama chetu kitupe baraka, lakini tunawataka na wao make wako Mbeya hapo. Kuna jamangu mmoja alisema siasa zenu ni nyepesi kama tishu. Sasa nasema tuko tayari, tukutane mdahalo wa wazi, waseme tuseme juu ya hatima ya nchi hii, ili tuwaonyeshe kati ya wao na CCM nani anaihujumu nchi hii, kati ya CCM na wao nani ni kibaraka wa mataifa makubwa kuja kuvuruga amani ya nchi yetu. Hatutakubali leo, kesho na milele. Dhamira yetu ni kuhakikisha nyanda za juu kusini tukiongozwa na Mbeya. Nikushukuru sana mwenezi kutoka Ruvuma, naye amekiri kwamba Mbeya tumepata heshima ambayo haijawahi tokea ndani ya taifa letu tangu kuzaliwa kwa nchi yetu Tanzania. Hatujawahi pata heshima hiyo ya kupata mgombea mwenza. Sisi kwetu ni heshima kubwa. Tumpigie Dr. Samia Suluhu Hassan makofi. Heshima hiyo ni lazima tuilinde kwa gharama kubwa na lazima tuonyeshe. Na ndio maana sisi idara ya uenezi mikoa yote ya nyanda za juu kusini na mikoa jirani tukaamua kuwa tutakuwa na mkakati wa pamoja wa kuhakikisha tunaungana kuja kutoa elimu, mafunzo mbalimbali, hamasa, mipango na mikakati, kuamsha ari na kuhakikisha itakapofika Oktoba Mbeya nyanda za juu kusini itaingia kwenye historia ya kipekee ndani ya nchi yetu. Kwa kupitia hotuba hii naomba nikuhakikishie Daktari Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, na yeye ni balozi, amepewa heshima hiyo na alikuwa ameanza ziara kule Ruvuma. Nikupongeze sana mwenezi wa mkoa wa Ruvuma, umeonyesha dira namna watu walivyompokea kwa heshima na shangwe kwamba sisi tumejipanga. Sina mashaka na Mbeya, sina mashaka na Iringa, sina mashaka na Njombe, lakini lango la SADC pale ndio sina mashaka kabisa. Naamini mambo yataeleweka. Lakini hii kukutana na kuendelea kujiimarisha, sisi peke yetu hatuwezi. Ni lazima imani hii na mafunzo haya yaje kwetu makada. Na sisi makada tukitoka lazima tushuke kwenda kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwenda kuwaindusi, kwenda kuwaambukiza, kwenda kuwapa hamasa hii ya uzalendo na utayari wa kuhakikisha chama chetu kinaibuka na ushindi wa kutisha kwenye uchaguzi. Kwa kuwa sisi sote tunafahamu kati ya malengo makubwa 19 ya chama chetu, la kwanza ni kuhakikisha chama chetu kitashiriki kwenye uchaguzi na kushika dola.
Wako watu wanatembelea ganda la ndizi, wanatelezea ganda la ndizi kuzungumza siasa za nyanda za juu kusini, eti ya kwamba wao wameanza operation yao inaitwa no reform no nini election, kwamba wao wameshachagua ngome, kwamba wamejiimarisha sana nyanda za juu kusini, wanasema hivyo. Na kuna maeneo mengine mimi niseme wameenda mbali zaidi, wanatumia vibaya nafasi, fursa ya 4R kwenye kufanya mikutano yao. Fursa hiyo wanaitumia vibaya. Kwanza wanatumia matusi. Kuna nyakati wanaitamka jina vibaya la mwenyekiti wetu wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumuita Mama Abdul. Hiyo kwenye zile code and conduct za uongozi, ukiwa kiongozi, hiyo ni jambo la kwanza kama umefeli kuwa kiongozi na hufai kuwa kiongozi wa hii nchi, kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya taifa, unakosa vigezo. Kwa sababu kiongozi anatafsiriwa na anazungumzwa kwa cheo chake na heshima yake. Lakini pili, sisi wenezi tumeona kwamba wakati mwingine wameenda mbali zaidi, wameenda mpaka kwenye vyombo ambavyo ni serikali kama jeshi la polisi. Sasa wanatumia mpaka wamevuka mipaka. Nimeona jana Heche anazungumza pale Mbarali, anamuita wewe OCD na watoto wako. Unapotamka OCD unasema na watoto wake.
Tafsiri yake watafuta nini? Sisi tuseme wenezi kwamba sisi ni Chama cha Mapinduzi, tunaisimamia serikali, lakini serikali pia iendelee kufanya wajibu wake. Askari msiendelee, fanyeni wajibu wenu. Mkiona mtu anavuka mipaka, hatua na sheria zinazotakiwa zichukuliwe mara moja na kwa wakati, kwa sababu wale wananchi wanaona, wananchi wamemwamini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi wameamini mawaziri wote, wabunge, lakini wameamini na vyombo ambavyo viko kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuwezi kuwa ni nchi ambayo tunaendesha siasa za vurugu, hatuwezi kuwa na mpangilio. Kwa hiyo mimi nampongeza mwenyekiti wetu wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo ameendelea kuendesha siasa zake kupitia Chama cha Mapinduzi vizuri kabisa.
Na leo tunatumia platform hii kusema tukiwa kama wenezi wa nyanda za juu kusini, tunahitaji mjadala wa wazi na hawa watu wanaosema no reform no election. Wakienda kwenye sheria tunao wenezi wana sheria. Wakija kwenye siasa tupo tuliosoma political science. Wakija shule ndiyo nyumbani tutagaragara. Kwa hiyo wasikae kudanganya wananchi. Sisi tunakwenda kushinda uchaguzi huu mapema kabisa kabla ya mchungaji hajashuka kwenye misa ya kwanza asubuhi.
Hii ni K News habari.